Hello guys, habari zenu, karibuni tena ndani ya Vaileth's Kitchen. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza zege la viazi, wengine wanaita chips mayai. Mimi huwaga napenda kukata viazi vidogo vidogo kama hivyo. Hiyo inasaidia viazi vyako havinyonyi mafuta na pia vinaiva kwa haraka. Yaani unaweza kukuta umetumia tu mafuta machache sana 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 kwa viazi hivyo vyote. Hivyo nenda na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii, naamini kuna kitu utajifunza. Nilitumia mafuta nusu lita, ambapo niliacha mafuta kwanza yakachemka. Hakikisha unaweka moto wa kutosha, lakini usiwe mwingi sana, maana utababua viazi vyako, japo vitaiva lakini vitakuwa vigumu sana. Kwa kama hivyo niliweka viazi vyangu nikaacha viive. Kama unavyoona ni dakika chache tu viliiva. Ukishaona tu vimekauka hivyo, vinajiachia, vinaachana, ujue tayari viazi vyako viko tayari. Kwa hakikisha unaacha viazi vyako vinakauka vizuri, visiungue. Nilitumia viazi vya shilingi 1000 huku ninapoishi jamani, ni viazi vya 1000 ni vingi sana. Kwa hiyo nikaanga tena viazi vya mara ya pili, lakini pia nilienda nikaanga na viazi vya mara ya tatu. Hapa nilitumia mayai 6, lakini hao mayai 6 nilitengeneza chipsi yai 2. Kwanza nilianza kupasua mayai yangu kwenye kibakuli, mayai matatu, nikaweka chumvi. Ili chipsi yako iwe tamu, weka chumvi ya kutosha, usibanie ukaweka vichumvi kidogo. Kama unavyoona hapo niliweka kwenye kile kijiko kidogo kile, niliweka nusu kijiko. Kwenye frampeni yako utaweka mafuta kisha utayasambaza. Mimi sipendi mafuta mengi, ndio maana niliyamimina kwenye sufuria. Kwa hiyo nikaweka viazi vyangu, baada ya muda kidogo nikaweka mayai kama hivyo. Hakikisha moto wako ni mdogo hapa kwenye kukaanga chips yako yai. Usiweke moto mwingi, maana yai lote lita hivyo upande mmoja tu, afu ukigeuza upande mwingine utakosa namna ya kuweza kunanili halitaonekana na upande wa pili. Kwa hapo niligeuza kwa staili hiyo. Mimi waga narusha tu ile kama unarusha chapati tayari nageuza. Lakini hapo nikaona nigeuze kwa hiyo njia ya kawaida ili kila mtu aone, lakini pia aweze kujifunza. Kwa hiyo mimi napenda chips yangu ikauke vizuri. Kwa hapo nilihakikisha chips yangu yani hapo nilikuwa naibonyeza bonyeza ili mayai yakauke. Sipendi ile nakuta yai kwa ndani halijakauka. Kwa hiyo ni chips yangu ya kwanza nilitengeneza, na nikatengeneza chips ya pili pia. Kwa viazi vya 1000 tu nilitengeneza chips mbili nene, yani pana, kubwa, nzito. Mnaweza mkala watu wawili na mkashiba. Kama unavyoona chips zetu ni kubwa. Na hiyo ndo chips yetu. Hapo niliungua ndo maana ikaonyesha vidole vyangu. Hiyo ndo namna ya kupika chips yai kwa njia nyepesi sana. Lakini kama una swali usiache kuniuliza. Usisahau kusubscribe, like, comment. Bye.